Kabla sijaanza simulizi hii, ningependa kumshauri shetani anyanyue makazi yake yote na majeshi arudi mbinguni, apige magoti mbele ya Mwenyezi Mungu ili nasi binadamu tupaswe kusamehewa dhambi zetu. Leo katika stori yangu mento niko na wasanii watatu ambao ni mastaa wakubwa, ndugu wa damu, wamekosa ushirikiano, ambaye ni Richimavoko, TinWhite na En_wily. Hawa wasanii ni ndugu wa damu, baba moja mama moja, lakini wamekosa ushirikiano.
Unajua mi nimetoka huko nimekufuata wewe hapa. Njoo basi.
Urongo tu.
Nzuri ni shy, kimtazama na yo rangi ya Dubai, apata Caroline na mwaga wino mina yeti la dai, nishaweka sana lindo hadi ulimbo, wala hana tuyu mrembo, nisi hataki tuonane, for sure baby you're mine, iwe usi
Vile unanikoshaga, unanikoshaga we, siwezi kukuacha mrembo wewe. Hello, hello baby mi amor, te amo, te amo. Achana nao hao hao wasiopenda penzi letu, achana nao hao hao wasiopenda penzi letu.
Mashallah, anaonekana kuwa msanii mwenye sauti nzuri kama kakake Richimavoko. Lakini mimi na wewe bado hatufahamu kwa nini mastaa hawa hawapendani na ni kwa nini hawaelewani. Hivi ni kweli Richimavoko atakosa pesa ya kumgharamikia mdogo wake? Hivi ni kweli TinWhite atakosa pesa ya kumsaidia mdogo wake mpaka aanze kurandaranda na kusumbuka na kuomba msaada kwa meneja ili aweze kutoa video yake? Mimi na wewe bado hatufahamu ukweli kuhusu hawa mastaa kwa nini hawapendani, ila ni jukumu langu kuchukua uamuzi na kwenda mpaka nyumbani kwao na kuchunguza ukweli ili nikuletee Mtanzania ufahamu. Naomba tuendelee kuisikiliza The Story Mental. Ni follow Instagram natumia Wilson Mwandishi. Mimi na wewe tuwe pamoja ili tujue ukweli wa wasanii hawa. Kwa nini hawapendani? Au kuna chuki? Au kuna tofauti wa familia yao? Mimi na wewe bado hatufahamu, ila siku zote unaambiwa binadamu atakunyima pesa, atakunyima ugali, ila maneno hawezi kukunyima. Kwa hiyo Richimavoko, kama kuna siri imejificha, basi na sisi Watanzania tutaifahamu kwa nini nyie ndugu watatu hampendani, hamuelewani na hamshirikiani, na mnaonekana ni wasanii wenye vipaji vikubwa na mnafanya vitu vikubwa hapa Tanzania. Asante kwa kufuatilia The Story Mental.
Hata nimuone, nataka nifosi yote niongee.
Achana nao hao hao wasiopenda penzi letu, achana nao hao hao wasiopenda penzi letu.
Zunde.
Eh.
Zunde.
Eh.
Hivi yule mke wako ana miaka mingapi?
Nani? Pili?
Eh, Pili.
Ah, Pili umri wake mimi unanichanganya changanya. Kwa sababu tukiamka asubuhi anakuwa yupo katika 50 mpaka 48 hivi.
Eh.
Lakini pale akishaoga kuja huku mpaka saa 11 anakuwa yupo kwenye 30 mpaka 28, yani nagawanyika namba shufwa. Alafu usiku ule tukitoka hapa ana mtindo kwenda klabu kulewalewa.
Eh.
Sasa kule ndo anakuwa kwenye umri fulani hivi wa kigoli miaka 18.
Du.
Yaani ananichanganya kweli umri wake, nashinda hata kuuelewa yani.
Ah.
Eh.
Ah.
Usisahau kusubscribe YouTube channel The Story Mental, The Story Mental, The Story Mental.